Idadi ya vijana wanaotumia mihadarati katika eneo la Pwani inaendelea kutia wasiwasi, huku ripoti zikiashiria kuwa vijana wa hadi ya miaka 13 wanajihusisha na uraibu. Hali hii sasa ikiibua upya hofu ya vita dhidi ya virusi vya Ukimwi vinavyotokana na utumizi wa mihadarati. Brenda Wanga amekuwa mjini Mombasa na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku Betty Wairimu hufika katika kituo cha kutoa usaidizi cha Reach Out Rescue Trust kilichoko mtaani Old Town Mombasa. Anakuja hapa kwa sababu anapokea usaidizi na pia kwa mtoto wake. Ni miaka kadhaa sasa baada ya mama huyu kuacha uraibu wa dawa za kulevya. Betty alikuwa anatumia dawa hizi za heroin.
Nilianza nikiwa primary class 7 kuvuta bangi, kavuta hadi form 3 nikaanza kutumia heroin.
Anasema jinsi alivyoendelea kutumia ndivyo alivyozidi kutamani dawa hizo, na baada ya muda aliacha kuvuta bangi iliyokuwa na heroin na kisha akaanza kujidunga dawa hiyo, na ni hapo alipoambukizwa virusi vya HIV.
Kwa hiyo harakati, rafiki yangu mwingine intentionally yeye alikuwa anajijua hali yake, so akajidunga dawa akanipatia mimi the same same syringe nikajidunga. So kuna watu walikuwa wanamjua ndo akaanza kuniambia, "Ah, we yule mtu fulani ni hivi na hivi na hivi, ni mgonjwa."
Betty amekuwa akijaribu kuacha kutumia dawa hizo kwa muda mrefu, na kwa sasa kwa usaidizi wa kituo hiki mama huyu ameweza kuanza upya maisha yake.
Area of prevention and treatment.
Taib Abdulrahman Bashib ni msimamizi wa kituo cha Reach Out Rescue hapa Mombasa na ameshuhudia maelfu ya watu wakijaribu kuacha kutumia dawa za kulevya. Anatuarifu kuwa siku hizi wengi wanaofika hapa ni watu wenye umri mdogo.
A 14, 13-year-old who is using heroin. So the age group has gone down at the prevalence of 15 to 25. So we can have a younger age going into use. And we have people who use drugs at the age of 13, heroin I mean, they have started at the age of 10.
Takwimu zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya watu 100,000 katika eneo la Pwani ambao ni waraibu wa dawa hizo za kulevya. Mjini Mombasa idadi hii ikiwa ni 10,000. Watu 3,000 kati yao wako katika mpango wa kujaribu kuwasaidia kuacha dawa hizo bila kujidhuru.
One of them is the condom distribution and needle and syringe program. We used to talk of the prevalence of 18% for those who are injecting drug users. And for female, it's higher than that.
We say that if you have a prevalence of 18% compared to 4, the contribution of drug use is very high with other populations, and because the drug use also stems from a social issue.
Idara ya afya katika kaunti ya Mombasa inasema inaelewa fika hatari za uraibu huo na inaweka juhudi za kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya HIV.
So that once they are weaned off, also that's the next challenge is what next? What kind of social economic support would we give them? So that's currently being undertaken and looked into by the department.
Mashirika kama Reach Out pia yanaweka juhudi za kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na maambukizi ya hivi kwa kuwasaidia wanawake kama Betty na kuwafunza kwamba kuna maisha hata baada ya kuwa na uraibu na pia HIV. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Mombasa.